Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na mrembo ambaye anaitwa Miss Lizzy Eddy, mrembo ambaye yupo naye huko Zanzibar, wanaenjoy maisha. Ukweli wa mambo kuhusiana na mahusiano haya ya Diamond Platnumz na mrembo huyu hayajaanza leo wala jana. Zuchu ameshakizoea hiki kitu, amekuwa akipigwa matukio mazito mazito na Diamond Platnumz. Pamoja na hili, mrembo huyu inasemekana ya kwamba kwao wapo vizuri sana, kwao maokoto yapo na hawataki mtoto wao atoke na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz hajaanza kutoka naye leo wala jana. Kuna kipindi waliachana tena, sasa hivi wameweza kurudiana. Ukweli wa mambo baada ya kupata kutoka kwenye vyanzo vya habari vya Dada wa Taifa, na mimi nimependa nikusogezee alichokiandika ili tuweze kushare mawazo wote kwa pamoja. Dada yeye alikuja akasema ya kwamba Diamond Zanzibar na Dem, Diamond Platnumz Zanzibar na Dem. Lakini ukienda kwenye ukurasa wake kule wa Instagram anakuambia kwamba Diamond Platnumz amechafua hali ya hewa, amempiga na kitu kizito Zuhura. Diamond Platnumz na Dem Zanzibar. Usiku wa leo Diamond yupo Zanzibar na yule Dem, yani Aslay Queen. Insta anatumia jina la Miss Liz Eddy na wamelala Velede, ila Diamond kawachukulia chumba marafiki zake ili kuzuga tu, ila ndo hivyo ni kwamba Diamond Platnumz amelala na mrembo huyo pale Velede. Umbea ulinikuta jana usiku, ndo hivyo yupo Zanzibar anatia hivi. Diamond hachoki kutia? Umeambiwa hivi Diamond Platnumz hachoki kutia jamani. Dada nilikuwa nasubiria hii siku. Mtu wa umbea sasa anasema kwamba dada nilikuwa nasubiria hii siku. Huyu Doris ndo must payment said wa cheki kwa domo. Huyu ndo haachagwi kabisa na domo. Mange huyu dem yupo vizuri kwao na familia ilikuwa haitaki kabisa Diamond, haimtaki kabisa Diamond. Kwao pesa ipo. Sema alikuwa na Diamond kitambo na shangaa kama wamerudiana. Alikuwa anatoka na Diamond tangu yupo London. Ndo kisa cha Wema na yeye kuchukiana. Unaambiwa mrembo huyu alikuwa ni rafiki wa Wema Sepetu. Mrembo huyu na Wema Sepetu walikuwa wana mahusiano fulani hivyo, walikuwa wanaelewana, lakini kwa sasa hawaelewani kwa sababu ya kutoka na Diamond Platnumz. Wanakuambia kwamba mrembo huyu kwao pesa ipo, maokoto yapo, na walikuwa hawataki kabisa na hawataki kusikia kwamba mtoto huyu anatoka na Diamond Platnumz. Moja ya mbea ambaye amekuja kutusanua issue hii akizungumza na kuweka ukweli wote kuhusiana na Diamond Platnumz kutoka na mrembo huyu. Naambiwa Diamond Platnumz ametoka na mrembo huyu, na mrembo huyu ameweza Diamond Platnumz aliwachukulia marafiki zake chumba, ili waweze kuzuga tu, jambo ambalo limepelekea mashabiki mbalimbali kuweza kuandika maoni yao mengi sana, wengine wakimuonea huruma Zuchu, wakisema kwamba atakufa kwa stress. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba jamani, huyu Diamond haogopi magonjwa. Diamond Platnumz haogopi magonjwa. Mrembo Doris achana na huyu kuposti kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hilo tombo mbona kama naliona vile. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani hawa mamasta hawaogopi ukimwi? Kwani hawa masta hawaogopi ukimwi jamani? Huyu Diamond kila siku ana mademu wapya, ila Zuchu ana moyo aisee. Ila Zuchu ana moyo aisee. Libwana halijatulia hata kidogo. Alafu akitoka hapo mapicha picha kibao. Insta ya Zuchu na Diamond, Diamond Platnumz anampiga matukio makubwa sana huyu binti. Sijui kwa nini binti huyu anaendelea kukomaa na Diamond Platnumz. Mimi nisingeweza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Diamond Platnumz anatumika sana jamani. Zuchu ana moyo wa chuma. Diamond Platnumz unaambiwa anatumika sana. Zuhura ana moyo wa chuma, lakini anayejali ni nani jamani? Mbona matiti Yamelala hivyo, lakini king'ang'anizi ana type ana delete, lakini leo atafurahia hatari hatari, anaongelewa she is leo Woman Bank Center, sio alimaanisha nini, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wazazi wake wapo Dar es Salaam, we nzuri, jitambue, anapenda ustaa sana huyu. Naambiwa mrembo huyu wazazi wake wako Dar es Salaam, lakini anapenda ustaa sana kama Tom naye anaendelea kusex tu mpaka leo. Zuchu na moyo. Sikio la kufa halisikiagi dawa. Sikio la kufa unaambiwa halisikiagi dawa. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.